Yes, kila siku ya Jumatatu mimi huwa hapa. Ehe, iwe ni sikukuu iwe ni nini basi ili mradi Jumatatu lazima niwe hapa, niungane nawe popote pale ulipo na tushare mambo mbalimbali kuhusu maisha. Nikukaribishe sana siku ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Nikukaribishe tuungane pamoja mpaka saa 2 kamili usiku, na tuko hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanaleta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndugu yetu mpendwa anaitwa Leah akitueleza mengi ambayo amepitia katika safari ya maisha, na Leah anasema amefanikiwa kuambatana na rafiki yake ambaye anasoma naye chuo na anampeleka kwa mtu ambaye anaweza akamueleza hali ya kujisikia kama anarogwarogwa inatoka wapi. Kumbuka Leah alipata taarifa kutoka kwa mama wa rafiki wa mdogo wake, alimchana live kabisa na kumwambia bwana, mamako mchawi. Lakini Leah alipatwa na mshangao na kunyamaza kuto kumwambia mtu mpaka alipomwambia rafiki yake, naomba nipeleke kwa mtu huyu ambaye anaweza akanisaidia. Ndipo akampeleka kwa mganga. Huyu ni mganga, lakini ana namna yake anafanya uganga wake na kumweleza Leah kwa wazi kwamba mamako ni mchawi. Na Leah anamuuliza huyu mganga, sasa nitafanya nini? Karibu sana tuyasikie mengi zaidi ambayo ndugu yetu Leah anashia pamoja nasi katika safari ya maisha. Karibu sana. Karibu tuzungumze kuhusu maisha, msikilizaji, maisha ya kweli halisi ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Leah. Leah anasema nayakumbuka maneno ambayo aliniambia huyu mtaalam ambaye nilimwendea ili anieleze nini hasa kinachonisibu. Ananiambia huu ndio ukweli ninaokuambia. Je, hakuna mtu ambaye kukuambia habari kama hizi? Hakuna mazingira yoyote ulishawahi kuhisi kuna kitu kiko sawa? Haya pia aliniuliza, lakini nikwambie, alinitisha kwa sentensi aliyoizungumza. Uchawi unaweza ukalogwa na watu, marafiki wanaweza wakakuloga, ndugu anaweza akakuloga, bibi akakuloga, hivyo yani mtu unafanya naye kazi kwenye biashara mnaweza mkalogana. Huu unaweza ukawa ni uchawi ambao unaweza ukawa ndio, lakini unaweza ukaondoshwa. Lakini uchawi ambao unatoka kwa mama kwenda kwa mtoto ni uchawi mkubwa sana. Huu ni uchawi, ni kazi sana kuutoa, ni kazi sana kuutoa. Nami nilimuelezea huyu mtaalam namna wasiwasi wangu ulivyoanza kuja na kumweleza namna ambavyo niliona, namna ambavyo kifo cha baba kilitokea, namna ambavyo niliweza kuona funza kwenye kitanda changu, funza wawili, na mama akawa na namna ambavyo aliweza kuwatoa wale funza. Lakini zaidi pia nilizungumza naye kuhusiana na kifo cha mdogo wangu, ambako kwanza alianza kuota ndoto, na aliota ndoto yuko kwenye msiba na akishangaa wanapoomboleza wanalia tu kwa uchungu, kumbe na ni yeye ndio yuko kwenye lile jeneza. Aligundua kwa sababu kwenye ule msalaba uliandikwa tarehe yake ya kuzaliwa, mwezi wake na mwaka wa kupoteza maisha, na tarehe ambazo amekufa, mwezi na mwaka. Na nilimueleza namna mdogo wangu alivyoniambia kitu cha kushangaza sana, kwa sababu alizungumza kwa habari ya huo huo mwaka, alizungumza kwa habari ya huo huo mwezi. Nilimueleza pia, akasema basi huu ni uchawi mkubwa sana. Nilimuuliza tena, mimi napaswa kufanya nini? Aliniambia mamako ni mchawi na anatiwa nguvu na bibi yake, lakini zaidi anatoka kwenye chama ambacho ni cha wachawi, na niko pia kwenye chama. Unawezaje kuepukana na mamako? Aliniambia hii sentence. Aliniambia kwanza unatakiwa kujua mamako mchawi, hilo la kwanza. Alafu pili, unatakiwa ujilinde, yani nijiprotect. Yani ni ile kama mtu analoga na mimi naloga, yani niloge ili nipate kinga ambayo inaweza ikawa strong kwangu. Lakini akaniambia kitu kingine muhimu sana, anza kutengeneza mazingira ya kutengana na mamako. Nami nilimwambia sentensi hii, nilishawahi kuota ndoto ya ajabu sana kumuhusu mzee wangu, na akiniambia niondoke niende mbali sana na mama, yani asinipate popote kwa sababu anataka kuniua. Akasema unaona, mambo mengi katika ndoto yanaweza yakamjia mtu. Mtu huhisi labda alilala vibaya, shingo yake labda aliegesha vibaya, upande aliolalia ulikuwa sio mzuri, au alikuwa na uchovu sana na ndio maana ameota ndoto. Kuna ndoto ambazo zinakuja kwa mtu zina maana moja kwa moja, na endapo mtu kazipuuzia, kile ulichokiota ndicho ambacho kinakuwa kinafanyika katika ulimwengu wewe usiouona. Ina maana hata mdogo wako alipoota ndoto, ina maana tayari umauti ulikuwa umeshaanza kumfuata. Unaona? Kwa hiyo hata wewe hiyo ndoto uliota, ina maana tayari kuna mazingira hayo yalianza kutengenezwa. Mama anayafanya haya kwa faida ya nani? Kwa faida gani? Akacheka akasema, kwani wachawi huyafanya mambo hayo kwa faida gani? Kwa mfano akikuroga, ulikuwa umelala ndani, akakutoa nje, ukajikuta umeamka huko chini ya mti, yeye anapata faida gani? Lakini yeye sasa hivi ina maana yupo katika mission, ina maana yupo katika mission, na mkizubaa, msipojiwekea kinga madhubuti, ina maana anaweza akaondoa wote. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kinga, na mimi niko nitakusaidia, nitawaita wenzangu ambao tunaweza tukafanya kitu hapa na ukawa uko na ulinzi mkubwa. Kiukweli kwa mazingira yalivyo, mimi siwezi kupinga, yani niko tayari. Kuna tiba naweza nikaipata, kuna kinga naweza nikaipata, mimi niko tayari. Nani aogope kifo? Utakapo ndugu yangu, umeona babako ameondoka hivyo, unaona mdogo wako ameondoka hivyo, afu unaambiwa kwamba wewe ndio ulikuwa next. Sema kuna mazingira ambayo yale hiyo mauti ilinikataa mimi. Huwezi ogopa. Ina maana muda wote utakuwa na wasiwasi, lolote linaweza likatokea na yakatimia yale yaliyokuwa yanasemwa, kwa sababu kifo kinatisha, kifo kinaogopesha. Mimi kiukweli nikasema hapana, kama unaweza nisaidia naomba nisaidie. Na hata huyu aliyenipeleka akaniambia usiwe na wasiwasi hapa, kwa sababu amekwambia na unatia anachokisema. Namfahamu huyu mtu, najua uwezo wake, najua nguvu zake, usiwe na wasiwasi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Leah. Haya ni maisha ya Leah, mwanamke wa Kitanzania ambaye hakika anasema mimi nimepita, naamini katika jamii zetu wengi tunapita katika changamoto mbalimbali, na hizi na share natamani wengine wasikie kupitia mimi. Ndio. Anaitwa Leah. Leah anasema mimi ninayasikiliza haya ambayo huyu mganga mtaalamu ananieleza, na huku huyu kijana ambaye ni rafiki yangu, ambaye sio mtu anayejua sana kuhusu mambo ya familia yangu, ni kijana ambaye tumefahamiana chuo hivyo, ni mtu ambaye anapenda kuzungumza na mimi, ni mtu ambaye anaonekana mjanja mjanja, mishi mishi, yani wale vijana wa hivyo. Kwa hiyo ananiambia huyu akisema amesema, nisikilize anachosema, fuatiliza anachosema na kila kitu kitakuwa sawa. Na akanitoa hofu, akaniambia usiogope. Nikamwambia Leah, usiogope, hapa duniani vita ni vita. Yani kadri unavyosema nimechoka, unakata tamaa, ndo wenzako hawakukati tamaa, wanakumaliza. Pale ambapo unaona kuna kila kitu kwangu kimeharibika, huo ndo wakati wa kushukuru kwamba nimejua kuna vitu kwangu vinaharibika, lazima nisimame, lazima nipambane. Huwezi kukaa hapo tu, huwezi kukaa hapo mauti ukakukuta hapo. Hapana, hiyo kitu lazima tupambane nayo. Sikiliza anachosema. Basi mimi nikawa niko tayari anisaidie. Leah anasema basi huyu mganga nayakumbuka sana maneno aliyoniambia. Aliniambia nije baada ya siku 4 toka siku zile. Alisema kuna vitu muhimu anataka kuviandaa, na alinitajia kiasi cha pesa sio kikubwa, kwa sababu anajua mazingira yangu. Aliniambia, lakini hivi vitu ni muhimu sana wewe uwe na sababu ya kuvitafuta. Yani naweza nikakufanyia dawa, lakini kuna vitu ambavyo wewe unatakiwa wewe ndo uvitoe, ambavyo ni vichache. Na akasema mambo yako yatakavyoenda vizuri, mimi najua utanikumbuka. Kama ukawa unalala vizuri wote mandoto mabaya, ukazuia hiyo mambo yasikupate, lazima utakuja utanishika hata mkono wa kusema asante, mimi inatosha. Akiniambia hiki ni kitu ambacho yeye hajanunua mahali, hiki ambacho ni kitu ambacho sio kwamba yeye anakifanya ili ajineemeshe apate pesa. Anasema wako watu anawasaidia bure kabisa, lakini kuna vitu vya muhimu ambavyo mtu lazima avitoe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mimi aliniambia ni muhimu, lazima nivitoe, na kiukweli haikuwa gharama kubwa. Basi tukatoka hapo na rafiki yangu huyu wa chuo akizidi kunitia moyo, akiniambia si umeona maelekezo yalivyo mepesi, mimi nitakuleta tena siku hiyo. Umesikia alivyokuambia, nyamaza kimya. Pengine kuna mazingara ambayo mamako anaweza akashuku, kwa sababu tunazungumza huu ni ulimwengu mwingine. Yani hayo maneno aliniambia mganga kule mengi, mshikaji ananikumbusha nisiogope, nifanye kana kwamba sijui chochote. Kweli mimi niliachana naye na nikafika mpaka nyumbani, na nakumbuka siku hiyo nilimkuta mama yuko pale sebleni, nilimsalimia, akaniambia marhaba mwanangu, akaniambia umetoka wapi? Nikamwambia mama, nimetoka tu, nilikuwa nimeenda kujisomea na wenzangu kwa sababu kuna project kubwa sana ambayo tunategemea kufanya. Akasema ni nini? Nikamwambia tu ni mambo yangu tu ya masomo huko. Akasema sawa, kwa hiyo umechoka? Nikamwambia ndio mama, nimechoka sana. Mama akaniambia nimekuandalia chochote, angalia pale mezani. Yani akimaanisha ameniandalia chakula. Ulishawahi kuwa na mamako na ukaanza kumwogopa? Yani mimi hata mama anavyoniambia chakula kiko pale mezani naanza kuogopa. Na kati kabla sijathibitishiwa hivi wala sikuwa naogopa. Sasa naogopa ni nini mamangu? Lakini nimeanza kuwa na hofu. Nikamwambia sawa mama. Sawa mama, basi ngoja nijimwagie maji alafu nitapata chakula. Akaniambia sawa. Basi nikaenda nikajimwagia maji kiukweli, nikaenda na, niko na vangu chumbani kwangu, sikutoka. Sikutoka kabisa. Mama akaja kunigongea. Vipi mwanangu, hujisikii vizuri? Nikamwambia hapana mama, niko sawa. Akaniambia mbona hujala chakula? Si unanielewa? Nikamwambia mama, nilikuwa namalizia malizia hapa, nije nile. Akaniambia basi usijali, kuna kitu unafanya. Nikamwambia nilikuwa naweka tu vitu sawa huko ndani. Akaniambia haya, wewe endelea basi. Nikamwambia sawa mama. Akarudisha mlango wa chumba changu, kumbe mama ameenda amenipakulia kile chakula. Kwa kanipakulia kile chakula, kakibeba, kaja kagonga, mwanangu, kusoma ndo sio kusoma, kusoma, kusoma. Kuna muda wa mapumziko, kuna muda wa kupata chakula, kuna muda wa kupumzika. Kama pakula mwanangu, lala upumzike. Narudia tena, ulishawahi kuwa na mama yako mzazi na ukaanza kuogopa hata chakula anachokuandalia kula? Kwamba hiki chakula ameshaanza kuweka vitu yake, mwisho wa siku wakanifanyia kitu ambacho sio kizuri. Nilichukua kile chakula nikaambia mama asante, nashukuru sana mama, asante sana. Akaniambia haya mwanangu, basi ule chakula upumzike, usihangaike kutoa sahani, nitakuja kukutolea wewe, pumzika. Nikaambia mama sawa. Leo anasema basi nilikitazama kile chakula, mamangu anapika vizuri sana na ni chakula kinapendeza machoni na kinatamanisha. Lakini ukiniuliza naogopa nini? Ni namna ambavyo nimesikia maneno, ni namna ambavyo nimeona kuna mazingara na nimethibitishiwa kwamba mama ni mchawi. Kwa sasa naanza kuogopa, pengine ndo mimi mavitu yanalishwa hivi, pengine hata baba kuna mavitu alilishwa, pengine mdogo wangu kuna mavitu alilishwa. Nimeambiwa nisionyeshe ishara yoyote kabla sijapata hiyo kinga. Lakini kile chakula sikula.
Nakumbuka nilikuwa na kamfuko huko chumbani kwangu, nikachukua kamfuko nikafunga kile chakula chote alichoniwekea chote, nikakiweka humo, sahani na kijiko nikaviweka pale, maana mama alisema yeye anakuja kufanyaje, kuchukua sahani. Kwa hiyo mimi kile chakula nikakificha. Kweli baadaye mama alikuja, nikamwambia mama, chakula kilikuwa kingi lakini nimekula chote. Akasema, huu mwanangu, unajua ninavyojua kupika mamako na unajua mapishi yangu hayajawahi kukuboa. Nilijua tu utakula utakipenda. Nikamwambia ndio mama, asante, chakula kizuri sana mama. Basi mama akasema pumzika mwanangu. Akachukua sahani pamoja na kijiko, mama akaondoka zake. Mimi nilifanya mchakato kile chakula nikitoe nikakitupe, kwa sababu mama anaweza akaja humu ndani, ana uhuru wa kuingia humu chumbani akapekishpekisha akakuta chakula, au unaweza nikajikuta pamepambazuka nikatoka chakula kikabaki kikaanza kunuka mule. Kwa nilifanya mchakato na kweli nikafanikiwa, nikaenda kukitupa kwa kusema naenda dukani hapo mara moja. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Leah. Leah anasema hii ni safari yangu ya maisha mimi Leah. Haya nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Leah anasema basi ikawa ni siku usiku na pakapambazuka, ikawa ni siku nyingine. Hii ikawa ni siku ya pili. Ile siku tumetoka kule kwa mganga na yule mshikaji wangu tumerudi, ndo mama akawa ameniandalia chakula. Siku inayofuata asubuhi, asubuhi na mapema sana, mimi siku hizi nafunga mlango wangu, yani naufunga mlango maana nalala peke yangu. Nikaona mtu anagonga gongo gongo, nikasema nani nani? Mama akasema fungua mwanangu. Nikamwambia ndio mama. Kweli nikaamka nikaenda nikafungua. Mama akaniambia ehe, umeamkaje? Nikamwambia mama nimeamka vizuri. Akasema vizuri mwanangu, vizuri mwanangu. Ehe, leo una ratiba gani? Nikamwambia mama sina ratiba zote zaidi tu ya kuangalia tu mambo ya masomo. Akasema vizuri mwanangu. Mwanangu, kuna jambo nataka tuongee. Nikamwambia ndio mama, nakusikiliza mama. Akasema anataka uwe, yani uwe free, yani uwe hauna majukumu yoyote, ndio maana anataka yani uwe hauna kitu chochote ambacho unakifanya. Nikamwambia mama, yani yale ya chuo ni mambo muhimu, lakini hayawezi kuwa muhimu zaidi ya hiki unachotaka kuniambia mama. Akasema hapana, yani wewe tafuta siku yako ambayo utakuwa free, kwamba nataka nikae na mamangu aniambie vitu vizuri, ndio mimi nataka, lakini nisiharibu ratiba yako. Basi mimi nikamwambia mama, wewe sema wewe mama. Mama akaniambia basi mwanangu, hata tufanye siku fulani. Akaitaja hiyo siku, nikamwambia mama sawa, hamna shida mama. Kwa hiyo mimi nikamwitikia mama, na mama akasema basi tutakaa hiyo siku tutaongea. Sijui mama anataka kuniambia kitu gani, lakini niliendelea na ratiba zangu kama kawaida. Nilimwambia yule mshikaji kule chuo, akaniambia kitu gani anaweza kaanza kusema au kuna issue ambayo ameanza kunote kwamba umeanza kujua. Nikamwambia sijui. Na kule si alisema twende baada ya siku hizo, akasema hapana, hebu twende tumwambie, yani sasa hivi mpe kila taarifa. Nikamwambia sawa. Kweli tulienda, yani tuna ruti za kwenda kwa huyo mganga. Ukiniambia kwamba mtu ukianza safari za kwenda kwa waganga, wewe unakuwa unaenda safari za waganga, unaenda unaenda unaenda. Ni kweli kwa mganga uendi mara moja. Kwa hiyo tukaenda tena. Tumeenda pale, akaniambia ni kweli mimi naona mamako ana mazungumzo na wewe na mamako anaonekana anataka kukukabidhi mizigo. Nikashtuka. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema na mimi hiyo niliiona tangu siku zile, unakumbuka? Nikasema unahitaji upate kinga madhubuti. Unaona sasa mamako ina maana kashaanza kucheza na anga, kashaanza kucheza na anga, anaanza kutengenezea mazingira. Wewe una nyota kali sana. Aliniambia tena haya maneno huyu mganga. Akasema sasa inaonekana mamako ameona wewe unaweza ukachukua hiyo nafasi. Nikamwambiaje, si unasema alitaka kuniua?
Si ulisema kwamba alikuwa amepanga mashambulizi aniue? Sasa kama aliwezaje kutaka kumuua mtu ambaye anataka kumkabidhi mikoba? Akasema swali la msingi nikwambie, ili wewe kujua hiki kinachokimaanisha, si amesema mtaongea lini? Basi subiri maongezi yenu. Nikamwambia lakini si ulisema tutakuja kufanya kinga hapa siku fulani? Akasema tunaweka mazingira mazuri, naweka hapa mazingira mazuri alafu tuone. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Leah. Msikilize kutujuza haya mengi katika safari ya maisha. Leah anasema aliniambia tutarejea kama tulivyokubaliana ile siku. Ndio basi tuliondoka mimi pamoja na huyu mwenzangu na tukaendelea na ratiba nyingine, wakati pia mama akiendelea kuniambia kuhusiana na ile siku ambayo tumepanga ambayo nitakuwa free, anataka tupate chakula pamoja nje ya nyumbani, anataka tuzungumze, mama na binti yake wazungumze. Na mimi nikawa namwambia mama, sawa sawa mama, nakumbuka. Lakini mimi pamoja na yule mshikaji tukarudi kule mahali ambako ninaenda kufanyiwa kinga, mahali ambako hapa sasa naenda kufanyiwa dawa. Ndio. Na yeye huyu mtaalam anafanya utaalamu wake wa kipekee. Ndio. Kwa hiyo aliita wenzie ambao hao wenzie wakawa wananisomea, yani wanafanya kama nini, I don't know, sio niweke kwa lugha gani hii, yani kama maombi ya kunilinda, kama maombi ya kunilinda, tunasema ni dua ya kunilinda. Lakini pia akawa amenipa na vitu ambavyo nitavitumia, na ni kwa sababu nilimueleza pia mazingira niliyokuwa nayo, aliniambia nisiogope, nisiogope, niwe tuna amani. Lakini tulitumia muda mrefu sana, yani walinisomea muda mrefu sana sana sana, walinisomea, na sio kwamba alikuwa yeye peke yake, aliwaita na wengine wakanifanyia hicho kitu. Kwa hiyo nikaambiwa mimi nao niko okay, yani mimi nao niko sawa. Nikaambia asante, na akasema feel free, unapoenda kuzungumza na mamako feel free, hakuna chochote kitakachoweza kukupata. Atapanga mashambulizi yake, atafanyaje, lakini kinachofuata sasa hivi, anza michakato ya kutoka hapo nyumbani kwenda kuishi mbali naye. Na hata nilimuuliza vipi kuhusu mdogo wangu, vipi kuhusu mdogo wangu, kwa sababu kama mimi nitaondoka, vipi usalama wa mdogo wangu? Akasema tuanze kwenye haya ambayo tumeanza nayo kwanza, alafu hayo mengine tutaendelea kupambana nayo. Ndio Leah anasema nayakumbuka haya kwenye maisha yangu, kwa sababu tulipata nafasi ile siku ambayo tulikubaliana na mama, tulikaa na mama, na mimi na shauku sana kusikia mama anataka kuniambia nini, kwa sababu yule mtaalamu kule kaniambia mama anataka kunikabidhi mikoba, mama anataka kuniingiza kwenye chama chao, na ndicho ambacho natarajia kusikia kutoka kwa mama. Yani nimeshaambiwa anachotaka kuniambia. Tumefika tukaagiza chakula, mwanangu chakula gani unakula? Yani ukimwona mamangu, nataka nikwambie, ukimwona mamangu yani mtu akikwambia mamangu mchawi, yani wewe watu wanasema eti mchawi yule ana macho mekundu, macho mekundu. Mambo haya hayako hivyo. Yani mamangu anaongea vizuri, anatabasamu zuri mamangu, mwanangu, na hivyo yani mtu mwema sana. Nasema hivi, yani kuamini, yani kwanza mamangu ni mchawi, au mtu kusema, na mimi sijawahi kusikia hizi habari za kwamba mamangu ni mchawi, sijazisikiaga. Alafu nataka nizungumze kingine ambacho naweza nikakwambia, naamini mtu ambaye anaishi hayo maisha anawezaje kuwa mchawi? Mamangu anapenda sana mambo ya ibada, anapenda mambo ya ibada we, yani mpaka huko huko kanisani mamangu ana uongozi.
Yaani hivi kumkuta katikati ya wiki, sio kanisani, sio kuna nini nini, hizi ibada za asubuhi, sijui kuna nini, yani mamangu utamkuta na ni mnyenyekevu, anaongea vizuri, charming. Yani nikwambie, moyo wa mtu ni kichaka. Tunaishi katika ulimwengu, nikwambie, ambao huwezi ukamjua mtu kwa kumtazama kwa wema wake, ukaupima kwa muonekano wake, kwa namna alivyo mpole, kwa namna anavyoongea. Nikwambie, huyo anaweza akawa ndio mbaya kuliko yule ambaye ukimwangalia usoni amechangamka, anahekaeka nyingi, ukasema huyu hapa ndo mtulivu, kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka, huwezi ukajaji kabisa. Mimi mama anazungumza na mimi, nikawa nimetulia, natarajia hicho ndicho atakachoniambia, lakini mama akaniambia, siku zinasogea sana mwanangu, na unazidi kuwa mkubwa. Nikamwambia ndio mama, na asante pia mama, maana niko katika kutimiza ndoto, lakini ni kwa sababu napata sapoti sana kubwa kutoka kwako mama. Siku zote nakuombea Mungu. Na mama akasema amina, amina mwanangu. Na unajua ngao yetu sisi kwenye maisha yetu ni maombi, ibada, sadaka, upendo. Hivi ndivyo hata babako vitu alivyotuachia. Namwambia ndio mama. Unaona mwanangu, na mimi natamani unakuwa mama, unapita kwenye nyayo zangu. Mimi leo ni mwanamke ambaye sifa zimekuwa kubwa kwangu. Sio kwamba nasimama naanza kujigamba kwamba mimi nina 1 2 3. No, ni kwa sababu watu wanaona mwenendo wangu, wanaona jinsi ambavyo natenga ratiba zangu ibada, nafanya kazi zangu, jinsi ambavyo nasaidia watu. Naambia ni kweli mama, na wala haongopi, hivyo ndivyo anavyoishi. Na anasema anatamani kuona na mimi ninaishi maisha kama hayo, maisha ya kuipendeza jamii yangu, maisha ya kumpendeza na Mungu pia. Nikamwambia ni kweli mama, ni kweli kabisa. Mama akaniambia, mwanangu, najua uko busy kweli na masomo, najua, lakini lazima uweke ratiba zako vizuri. Za nini zaidi mwanangu? Ibada. Nikamwambia unamaanisha nini mama? Akasema sasa unakuwa busy hivi leo sijui nini, juma ngapi uko busy. Eti mwanangu, ina maana hata wiki moja ukatenga tu hata Jumapili kusema mama, mimi Jumapili asubuhi nitaenda kanisani asubuhi, hata hiyo mwanangu inakushinda kweli? Ndo masomo yamekuwa magumu kiasi hicho. Nikamwambia mama, hapana mama, yani ni hapa tu mama, ratiba zilikuwa zinabana. Akasema ulikuwa likizo na nilikuona bado unazidi kusema uko busy na masomo. Mwanangu, lazima nikwambie ukweli, tutafanya yote lakini ibada ndio ina nafasi kwenye maisha yetu. Uko hapa mwanangu, babako alishatangulia mbele ya haki, lakini mimi nimeendelea kuwa imara. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna misingi mizuri ambayo pia babako aliiacha, ambayo na mimi naendelea nayo. Nikamwambia ndiyo mama. Nikwambie, kikao hiki ambacho nilikuwa na kingoja kwa hamu na nikaelezwa kwamba hichi kikao mama anataka kunikabidhi uchawi, mama ananisisitiza kwa habari ya ibada, akinisii sana nitenge muda niende kanisani, na zaidi akasema nataka mtu wa kukusisitiza, nitaongea na kiongozi fulani kanisani awe anakusisitiza, ni muhimu sana mwanangu. Nikamwambia mama sawa. Basi tukala, mama akawa amefurahi sana. Basi ni mama yangu najua. Tukakaa hapo tukacheka tu, lakini mimi niko na vitu ndani, na hapa ninavyokuambia ndo nilishafanywa ile kinga. Yaani kwamba hapa chochote ambacho kitakuja kwangu hakitakuwa na nafasi, mimi nimeshajiprotect. Tumetoka na mama tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani, mama akaniambia, haya mwanangu, umefurahi? Nikamwambia mama, nimefurahi. Nimefurahi sana mama, out kama hizi za mimi na wewe ni muhimu sana, maana umenikumbusha kitu ambacho ni muhimu sana mama. Kuna muda tunajisahau, usichana mwingi, lakini unaponikumbusha hivi mama, umenikumbusha kitu kikubwa, na nakuahidi kuanza kukifanya kwa bidii sana. Akaniambia ndio maana nakupenda binti yangu, una akili na wewe ni mtulivu na ni muelewa.
Nataka uwe mfano wa kuigwa. Nikaambia ndio mama. Basi ikawa furaha, lakini nikwambie mimi najiuliza, nasema au ni mitazamo yangu au yule mganga kanidanganya, au kwa nini aniambie kwamba anataka kunikabidhi mikoba na kati mama ananisisitiza mambo ya Mungu? Au kuna vitu ambavyo vinanitokea mimi vinakusudi kuweza kuharibu familia yangu, nikajikuta mimi ndo natumika na kuharibu familia yangu, kupata hisia ambazo zinaweza zikawa sio nzuri. Lea anasema basi ikapita, ni mimi nikalala, ikawa ni siku nyingine. Tukaamka asubuhi, vile tumepiga jana story na mama, tukaamka, mama akaniambia ehe, leo kuna ibada, niambie nipange kwamba utasema umebanwa. Nikaambia hapana mama, leo nitaenda. Akaniambia sawa. Kweli mimi nikafanya mishemishe zangu, nikafuata kama mama alichoniambia, kweli nikaenda ibada, nikarudi, na akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri mama. Akaniambia haya. Basi usiku wa ile siku niliyokuwa nimeenda kule kanisani, nimerudi nyumbani, mahali ambako mama alinisisitiza niende, nikarudi nyumbani. Lea anasema usiku wa siku ile mimi Lea nimelala, niliota ndoto hii. Kumbuka nilishaenda kule kwa yule mganga, ameshanifanyia dua, nimesha kuwa na ulinzi, nimesha kuwa na yani na kinga kwamba hakuna kibaya kitakachonikuta chochote. Halafu nikaenda kanisani, nikarudi ule usiku sasa ndo nikaota ndoto. Lea anasema mimi naota ndoto niko kwenye msitu mnene, msitu mnene sana, msitu mnene, niko hapo mimi Lea, najikuta niko peke yangu, lakini kuna mtu ananiambia usikae ukiwa mtupu. Na kweli nikajitazama nikajiona mimi sina nguo, lakini ni porini kabisa, msituni kabisa. Sasa ile hali ya kuona kwamba mbona mimi niko mtupu, yani sijavaa nguo yoyote, nikaanza kujificha. Akasema chukua hizo nguo vaa. Sasa zile nguo nilizokuwa nimevaa, nikaona nimevaa nguo nyeusi. Hivi unafahamu kama mtu anavaa kaniki, yani kaniki. Ndio nikajikuta papu, yani mimi ndio nilipokea yale mavazi ndio nimevaa. Nikasema niko wapi hapa? Akasema uko wapi? Angalia, angalia, si uko kwenye eneo lako. Uko kwenye eneo lako. Nikasema eneo gani? Yani nageuka hivi, mimi ndo nakuta watu wako hivi. Yani watu wako wengi. Alafu wamevaa mavazi ambayo mimi nafanana nao. Yani hizi mavazi meusi ndo kama kaniki hivi. Nikasema kwa nini niko hapa? Yani mimi nasema niko hapa, lakini nikaona wale watu wote wananijua mimi. Yani wote wananijua. Yani kama ni mahali ambako mimi ni familia yangu, ni mahali ambako nakuwepo, ina maana mara nyingi yani niko hapo. Naonekana hapo ndiko mahali pangu. Yani hapa ambako ananiambia sio kwenye mazingira yako, yani ndo mahali pangu pale. Lea anasema sasa katika kutazama nikamuona mama, nikamuona mama, nikamuona bibi, nikamuona mama moja. Sasa huyu mama mimi nikamuona hapa baba alipofariki, miongoni mwa watu ambao walikuwepo na mama, bibi, huyu mama nikawa najiuliza, huyu mama nilishawahi kumuona wapi? Bila shaka kwa wewe ambao ulianza kufuatilia simulizi toka mwanzo utakuwa umekumbuka. Yes, Lea anasema huyu mama alikuwepo kwenye msiba wa baba. Nilikuwa naumiza kichwa, huyu mama namjua, nilishawahi kumuona mahali. Yani ni sura ambayo familia na mimi, lakini niliwahi kumuona wapi? Sikuwahi kukumbuka. Niliteseka sana kurejesha kumbukumbu za huyu mama, sikupata kumbukumbu za huyu mama. Lakini ajabu ndo mimi namuona huyu mama sasa. Yani sasa hii ni ndoto naota kwamba yuko bibi, yuko mama na yuko yule mama kule ambako mimi naona nimevaa mavazi ambayo tuko familia nao. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lea katika siku njema ya leo. Msikilizaji, dakika zangu zimesogea. Nikutakia usiku mwema na Mungu akutunze. Bye.